Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo Mercredi le 11 mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea asubuhi ya leo, moja kwa moja tutawapeleka katika mji wa Goma, tuwaambie habari kuhusu mashambulizi ya ndege za drone pale mjini Goma. Ni mashambulizi ambayo yalifanyika asubuhi ya leo mapema 5h du matin, ndipo mashambulizi kabisa yalikuwa makali katika mji wa Goma. Mashambulizi hayo yalifanywa na ndege za drone. Tutawaambia mengi kuhusu hayo, na kuna waliokufa na kujeruhiwa vibaya. Upande mwingine tutawapeleka kule Minembwe. Kule Minembwe tena ingine drone iliharibiwa jioni ya jana apres drone mbili kupigwa na FARDC. Kuna ingine drone ambayo tena iliatake pale ikashambuliwa pale Mikenge. Kuna wanajeshi wa M23 ambao walifikishwa hapo baada ya kukamatwa mateka pale Minembwe. Ni kazi ambayo FARDC na wazalendo walifanya. Tutawapeleka Walikale ambapo wafanyabiashara waliporwa kwenye barabara ya Kashebere na Kibati, eneo ambazo zinamilikiwa na waasi wa AFC M23. Tumewaletea taarifa mingi kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena za kuhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mdescription utapata linki yetu, au tuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka kabisa utakuwa ukizipata habari zetu zote kwa wakati. Moja kwa moja taarifa zetu mbichi za asubuhi ya leo tutazianzia katika mji wa Goma, mji wa Goma ambao ulikumbwa kabisa na moto wa hali ya juu kutokana na bombe za ndege za drone ambazo zilibombarde mji wa Goma. Ilikuwa asubuhi ya leo mapema kuanzia saa 10 ndipo ndege za kivita za drone ziliingia katika anga ya mji wa Goma na zikaanza kubombarde kabisa maeneo tofauti katika mji wa Goma. Video ni video ambazo ziko ndani moto, ni video ambazo zinaonyesha kabisa nyumba zikiwaka moto. Hatuwezi tukazitumikisha hapa kumedia kwa sababu inaweza kuleta maprobleme kumedia yetu. Mtazifuata pale mgrupu zetu za WhatsApp na shene zetu za WhatsApp pale kabisa, mjiunge nasi, video mtazipata vizuri. Sasa ndege zile za kivita ambazo zilibombarde muji wa Goma zilibombarde maeneo tofauti. Parmi kwenye kulikuwa bombarde, habari ambazo tunazo na maeneo ambayo yalikuwa bombarde, kulikuwa bombarde kwanza pale kwa Mama Olive Lembe Kabila, mnamjua kabisa. Pale kwake kulikuwa bombarde, bombe kama mbili zilianguka pale na papo hapo moto ukawaka. Ile imaji ambayo tulitumikisha pale njo imaji ambayo tuliona kabisa haiko naonesha vitu vibaya sana, njo tukaitilize pale. Me zingine kabisa ni moto tu mwenye uko na waka sana pale. Kwa Mama Olive Lembe kulikuwa bombarde ofete, mabombe yalipigwa katika maeneo tofauti. Ilikuwa ile saa 10 asubuhi mapema. Bombe ya kwanza ilipiga kwanza kule kumaji, njo kwenye bombe ya kwanza ilipiga. Bombe ya pili ikapiga nyumba ambayo ni ya Monsieur Pascal ambaye ni nationalité wa Belge, donc ni mtu kutoka Belge, na ye njo mwenye iko na ile nani ya Toyota pale mjini Goma.
Yeye ndio kiongozi wa ile kampanyi ya Toyota pale mjini Goma. Na après kufrapper pale njo frappe ingine ilipiga wapi? Kwa mama Olive Lembe Kabila, unamjua kabisa, yeye ni ancienne première dame de la République démocratique du Congo. Na frappe ingine sasa ikapiga ku MONUSCO na kwengine nyumba ambayo ilikuwa ndani wa aja wa Union Européenne pale njo kwenye kulikuwa frappe na maeneo yale kabisa yanapatikana wapi? Pale Himbi. Ni pale Himbi njo kwenye kulikuwa frappe. Ilipofika ma 5h vers 6h na moto huko na waka, frappe hizo zimeisha donc ma ambulance zilionekana kufika pale ili kuanza kuzima moto. Wakati walifika hapo ndipo habari zilitufikia kwamba kuna waliokufa wakati wa frappe hizo. Donc kuna watu ambao walipoteza maisha yao. Parmi le mort kuna anayeitwa Karine Buisset ambaye ni membre kabisa wa UNICEF. Donc ni mtu ambaye UNICEF ilikuwa naisha déployer pale, na mwingine ambaye alipoteza maisha yake pale anaitwa Christine Gino, naye ni aja kabisa wa nani wa UNICEF. Tuendane tano kwa tano, na wanasema kwamba kuna aja ambaye anatumikaka pale kabisa katika mission ya ONU kupitia Union Européenne ambaye naye alipoteza maisha yao. Mais habari tunazo ni kwamba wanaweza wakaongezeka donc kutokana na jinsi frappe hizo zilifrapper maeneo tofauti, watu waliokufa wanaweza wakaongezeka kwa sababu déjà après ambulance kufika kwanza kuzima moto ndipo walianza kabisa kupata waliokufa na waliojeruhiwa papo hapo kupitia nani, kupitia media ya AFC M23 ya ule nani Lawrence Kanyuka, msemaji wa AFC M23, alipita akaishutumu jeshi la Kongo kwa kukiuka usitishaji mapigano na kufanya frappe kabisa za ndege zisizo na rubani pale mjini Goma. Alisema kwamba frappe ambazo zilifanywa na nani na FARDC pale mjini Goma ni usitishaji vita kabisa, na pale waliua wa mojawapo wa watu tofauti ambao walikuwa mo nani mo mavisite pale. Wanasema kwamba aliyekufa ni yule Karine Buisset, mambo ya UNICEF, na yule mwingine pamoja na mambo ama na moja wa nani wa ONU mwenye alikuwa kabisa mo MONUSCO katika visite iliyoandaliwa na Union Européenne pale mjini Goma. AFC M23 inasema ya kwamba ni kukiuka kabisa usitishaji mapigano na pia hapo kushambulia hao wa étranger ni vitendo vinavyokiuka haki za kibinadamu. Gouvernement ya Congo ama FARDC hawajatangaza chochote kuhusu frappe hizo. Ni wakati kabisa habari tunazo kutoka kwa ndani wanasema kwamba ndege hizo kabisa zilianza kufanya mashambulizi saa 10 asubuhi mapema zikiwa zimeshtukiza tu watu. FARDC haijatangaza kuhusu hayo kama ni wao ambao waliweza kufrapper eneo ile ama kama kuna mambo mengine tutakuja kufahamu yote kama ni FARDC wakati wataconfirmer hayo. Mais AFC M23 upande wake waisha déjà confirmer ya kwamba ni frappe ambazo zilifanywa na FARDC na FARDC katika siku hizi ilikuwa imezidisha mashambulizi sana ya ndege za drone. Unajua ilikuwa ikitumikisha ndege za drone kufrapper Rubaya pale kwenye Willy Ngoma alikufaka, kufrapper wapi Mushaki na maeneo ya Minembwe kule ndege zilikuwa zikifrapper kabisa pale, na kwingineko ndege zilikuwa zikiendelea kufanya maopération sana hivyo na pale mjini Goma inawezekana kabisa nako ni opération ambayo walifanya pale. Mais FARDC wakati itakuja kutangaza mengi kuhusu hayo, ndipo tutakuja kufahamu ukweli sasa kutoka kwa pande mbili, tujue frappe zile kabisa zilikuwa ni zinatoka kwa parti gani, kwa sababu kuna habari zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii aseme kuna operation ambazo AFC M23 wanaweza kuwa walizifanya pale ili kuweza kuishutumu jeshi la Kongo. Donc ni mambo mengi ambayo yako na sambaa, kwa hivyo tunangojea FARDC nayo itangaze tukuje kufahamu vitu vilikuwa ae. Tunaendelea na habari zetu kabisa. Hali halisi katika mji wa Goma ndiyo hiyo, walikumbwa kabisa na mashambulizi. Moto wa hali ya juu ulikumba mji wa Goma asubuhi ya leo mapema, na ni kwa mara ya kwanza ambapo Goma ilishambuliwa kiasi hiki après AFC M23 kuikamata. Donc kabisa ile vile ya Goma ilikuwa na haija kumbwa tena na moto kama huu après AFC M23 kuikamata. Meleo kabisa kuliamka na moto wa hali ya juu. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke moja kwa moja kule Minembwe. Kule Minembwe tena jioni ya jana saa za usiku ilipofika 20 ya 21, kuna ingine drone ambayo tena ilishambuliwa na FARDC katika anga za kule Minembwe pale tena katika anga ya Mikenge. Siku ya jana mnajua drone mbili zilishambuliwa na FARDC. Mulifuata habari za jioni ya jana kabisa, kila kitu mulikijua, yani mulifahamu mambo jinsi yalikuwa kule. Après zile drone kushambuliwa na kuangushwa chini kule Mikenge, ilipofika saa 2 vers saa 3, kuna ingine drone ambayo ilifika tena katika anga ya Mikenge, drone ambayo FARDC inasema kwamba toujours nayo ni drone ya Rwanda ambayo ilikuwa imekuja katika operation za kushambulia FARDC kama vile walivyotangaza siku ya jana kuhusu zile drone mbili. Ile drone nayo papo hapo ilishambuliwa na ikaangushwa chini, na après kuangushwa chini kabisa mambo ya katulizana. Donc kule ni operation ambazo drone zilikuwa zimekuja kufanya ili kushambulia jeshi la Kongo na wazalendo pale, me wakazishambulia kabla ya ndege hizo kuanza kufanya mashambulizi. Ile deja inakuwa drone ya tatu ambayo iliharibiwa kule Minembwe, drone ambazo zilikuwa zimekuja mu maoperation ya kupiga maeneo ya FARDC mabombe, donc kubombarde maeneo ya FARDC. FARDC inaistaki Rwanda kwa kukiuka kabisa ile accord ya Washington na kuanza kuwatake na madrone kule Minembwe. Kule Minembwe katika eneo ya Mikenge kuna wanajeshi wawili wa AFC M23 ambao walikamatwa. Kwenye maji hiyo mnaona wanajeshi wawili wakikala chini. Wale wanajeshi nao walikamatwa siku ya jana. Niliwakumbusha kwamba jana wakati ndege hizo zilikuwa bombarde, walikuwa wameandaa atake. Nadhani ya kwamba habari hizo za jioni ya jana mlizifuata vizuri. Walikuwa wameandaa atake ili kuweza kabisa kufanya vita dhidi ya FARDC na wazalendo wakisaidiwa na zile drone. Me après zile drone kupigwa, atake yao nayo ikawa ni bure. Sasa FARDC iliweza kukaptire wanajeshi wawili ikawafikisha Mikenge. Pale Mikenge ikawaikalisha, wakaanza kutangaza kabisa ni vipi walikamatwa na wanajeshi wa AFC M23 wa wawili ambao walikamatwa. Walipofika hapo walichokiomba ni chakula. Nadhani ya kwamba mnaona jinsi wako na kula chakula njo yenye waliomba, kwa sababu walisema kwamba wako na njaa. Walipewa chakula. Après kupewa chakula ndipo wakaanza kusema jinsi ilikuwa operation ambayo walikuwa wameandaa waatake wakiwa wanasaidiwa na hizo drone. Après zile drone kuangushwa, ndipo walipewa tena ordre ya kurudia nyuma, kwa sababu deja matarajio zile drone ambazo walikuwa wakizitarajia zilikuwa zimeangushwa, wangeweza kufanya vita mwile. Sasa kuanza kubabaika kwa sababu walikuwa wamepoteza drone ambazo zingeliwasaidia, ndipo kabisa na wanajeshi wa FARDC wakawakamata na kuwaleta pale Mikenge. Hao ni wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa capturé. Tukiendelea na habari zetu ndugu zangu, tuwaambie kuhusu revision ya constitution. Patrick Muyaya alikuja kutangaza kidogo kuhusu revision ya constitution. Patrick Muyaya siku ya jana kwenye interview alitangaza ya kwamba mpango wa gouvernement, objectif ya gouvernement iko moja kabla ya zingine zote. Alisema kwamba kurécupérer kabisa maeneo yote ambayo yanakaliwa na waasi wa AFC M23 njo objectif ambayo iko ya kwanza kabisa katika mambo yote ambayo gouvernement iko napanga. Akasema ya kwamba kuhusu mambo ya constitution, kugeuza constitution, anasema ya kwamba itakuwa débat, itakuwa maongezi, itakuwa kama kitu ambacho kabisa kila mtu atakiongelea. Alisema kwamba itakuwa débat ambayo ni ya nchi yote. Alisema kwamba kila mtu awe mkaaji, awe kiongozi, awe mwanajeshi, wote wataleta maoni yao kuhusu revision ya constitution. Patrick Muyaya alisema kwamba kuhusu revision ya constitution kabisa itakuwa ni débat ambayo watu wote wataiongelea, na pale njo gouvernement itafanya kile ambacho population itaamua. Ndugu zangu, gouvernement leo kabisa nayo inajua kwamba kitu ya katiba iko kitu ambayo naweza tu ukaleta ile idée na kuifanya bila kukutana na vikwazo. Mais hapo déjà nasikia kwamba kitakachofanyika ni kuhusu majorité na minorité juu wakati wakaaji nao watapewa ile nafasi ya kuongea kuhusu constitution, walete maoni yao, waseme okay, kile ambacho kitafanyika ni hiki, article kama na hizi kabisa ziko problème ku Congo, soit upande wa population, soit upande wa maamuzi tofauti ambayo gouvernement inaweza ikayamua kutokana na hali hii. Hii article haiendeki bien, hii article kabisa inapaswa kutoka. Ile itaachaka kabisa kuna kuja kuchaguliwa sasa nini minorité pamoja na majorité, yaani watakao kuwa wengi njo wenye idée yao kabisa itafanyika, watakao kuwa wachache nao njo watajikuta kabisa idée yao imetupwa. Vile njo ginze kabisa mie niko na biona kuhusu mambo ya constitution. Patrick Muyaya alisema hayo, akasema kwamba ile kabisa iko mambo ambayo gouvernement itaijadili après kurécupérer kabisa maeneo ambayo yanakaliwa na waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Tuendelee na habari zetu. Habari zetu mbichi tuwapeleke Walikale. Walikale wafanyabiashara waliporwa kabisa kwenye barabara ya Kashebere Kibati. Msafara wa wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri kutoka Goma hadi Walikale uliporwa siku ya Jumatatu kabisa jana le neuf, plutôt juzi le neuf na watu wenye silaha huko Lukoma katika kundi la Luberike. Kulingana na vyanzo vya ndani, shambulio hilo lilitokea Lukoma katika eneo la Banaulengo karibu na eneo ya Kikamata. Ni eneo ambayo kwa sasa iko chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23. Kulingana na ushuhuda kutoka kwa baadhi ya waathiriwa, watu wenye silaha walivamia msafara huo kabla ya kuwaibia wafanyabiashara kadhaa. Washambuliaji hao walitoroka na pesa, simu za mikononi na vitu mbalimbali vya thamani vilivyokuwa kwenye vifurushi vilivyokuwa vikisafirishwa kwa pikipiki. Baada ya kufanya uhalifu huo, washambuliaji walikimbia wakiwaacha waathiriwa katika hali ya uharibifu. Licha ya tukio hili, wafanyabiashara waliendelea na safari yao kuelekea Walikale. Kesi hii ya uporaji ilikuja chini ya wiki moja baada ya trafiki kuanza tena kati ya maeneo haya, donc katika barabara hii ambayo ilifunguliwa tena hivi karibuni kwa trafiki baada ya usumbufu unaohusiana na ukosefu wa usalama.
Na katika mwaka huu kabisa, hili ni tukio la kwanza la uporaji kabisa ambalo limeripotiwa katika eneo ile mnamo mwaka wa 2025. Matukio kama na hayo yaliripotiwaka sana mu maeneo hayo. Ni maeneo ambayo yako chini ya uongozi wa AFC M23 na usalama kabisa unaendelea kukua mbaya. Donc usalama kabisa ni kitu ambacho hakipatikani katika maeneo hayo ambayo yanakaliwa na waasi wa AFC M23. Ndugu zangu, merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea asubuhi ya leo. Nawashukuru sana. Tupatane katika habari zingine mbichi zifuatazo, tukiendelea kabisa kuambia hali halisi kutoka katika maeneo tofauti na kuwajuza ni kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Mungu awalinde, tupatane katika habari zifuatazo za mchana wa leo. Merci beaucoup.